Katika matangazo ya jioni.
Hujambo msikilizaji na karibu tena kwenye matangazo yetu ya hivi sasa. Mimi ni Saumu Mwasimba, kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia, tuwe pamoja hadi mwisho.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Liz Truss ameteuliwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Kamishna anayehusika na masuala ya nishati wa Umoja wa Ulaya asema Ulaya itatangaza hatua za kupambana na mzozo wa nishati wiki ijayo. Na watu 7 wauawa katika shambulio nchini Yemen. Habari kamili. London. Liz Truss ameteuliwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Uingereza baada ya kukutana na Malkia Elizabeth wa Pili aliyemuomba kuunda serikali mpya wakati taifa hilo likipambana na mfumuko wa bei. Truss mwenye umri wa miaka 47 amechukua madaraka siku moja baada ya chama chake cha Conservative kumpitisha kama kiongozi wake. Mtangulizi wake Boris Johnson alijiuzulu rasmi baada ya kwenda Scotland kukutana na Malkia na kumkabidhi barua yake ya kujiuzulu. Akizungumza nje ya ofisi yake ya mtaa wa Downing kabla ya kuelekea Scotland, Johnson alisema amefanya mengi katika miaka yake mitatu madarakani yaliyoiacha Uingereza na nguvu ya kiuchumi itakayowasaidia watu kupambana na mzozo wa nishati. Jakarta. Kamishna anayehusika na masuala ya nishati wa Umoja wa Ulaya Kadri Simson amesema hatua zitakazochukuliwa na umoja huo kutatua mzozo wa nishati unaoikabili dunia kufuatia Urusi kuivamia kijeshi Ukraine zitatangazwa rasmi wiki ijayo. Amesema Urusi inaendelea kutumia suala la gesi kama silaha katika vita hivyo na ni lazima Ulaya itafute mikakati ya kujilinda.
Right now, at
Sasa hivi katika hali hii ambapo Urusi inatumia usambazaji wa gesi asilia kama silaha, inatubidi tuchukue tahadhari ya kuokoa usambazaji wa gesi, na hii inamaanisha uwekezaji usio wa kawaida unahitajika.
extraordinary investments are needed.
Mataifa mengi ya dunia yameendelea kujizatiti kukabiliana na hali wakati bei ya nishati ikiendelea kupanda. Kampuni ya nishati ya Urusi Gazprom imeendelea kufunga mabomba ya gesi yanayosafirisha gesi asilia barani Ulaya, jambo ambalo maafisa wa Ujerumani wanasema ni mchezo wa kupimana nguvu kisiasa, na rais wa Kamisheni ya Ulaya akisema soko la umeme la Ulaya halitekelezi operesheni zake kikamilifu kutokana na madhara ya vita vya Ukraine. Sanaa. Maafisa 7 wa usalama wameuawa hii leo katika shambulio lililoshukiwa kufanywa na kundi la Al-Qaeda lililowalenga wanajeshi wanaoungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kusini mwa Yemen. Duru za usalama zimeliambia shirika la habari la DPA kwamba kundi hilo lilishambulia kituo cha ukaguzi katika mkoa wa Abyan kinachoongozwa na kikosi cha kijeshi na kumuua kamanda wake mkuu na maafisa kadhaa. Baadaye mapigano yakazuka kati ya pande hizo mbili yaliyosababisha kuuawa kwa wanamgambo 6. Kikosi hicho cha kijeshi kina mafungamano na Baraza la Mpito la Kusini STC linalotaka kujitenga ambalo linaungwa mkono na UAE. Wamechukua udhibiti wa mkoa wa Abyan baada ya kuwafurusha wanajeshi wa serikali wanaoungwa mkono na Saudi Arabia. Saudi Arabia ilianzisha muungano wa kijeshi mwezi Machi mwaka 2015 kuwazuia waasi wa Houthi waliokuwa wakiimarisha nguvu zao na kusonga mbele kuelekea upande wa Aden. Geneva. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hali ya kiutu inaweza kuwa mbaya zaidi katika taifa la Pakistan linalokumbwa na mafuriko siku moja baada ya kujengwa kwa madaraja ya muda yanayotumiwa kupeleka chakula kwa waathiriwa. Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR upande wa Asia na Pasifiki, Indrika Ratwatte, amesema walitengeneza daraja hilo ili kupitisha msaada wa chakula kutoka Dubai. Ndege 4 za kwanza zenye misaada ziliwasili siku ya Jumatatu na ndege nyingine 6 zitakazobeba magodoro na vifaa vya kupikia zitawasili baadaye. Ratwatte amesema hakuna usalama wa chakula maana mazao yameharibiwa na mifugo waliokuwa nayo pia Imeangamia. Zaidi ya watu milioni 33 wameathirika na mafuriko hayo yaliyosababishwa na mvua za masika zilizosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi kunyesha nchini humo. Mafuriko hayo yamesababisha pia vifo vya zaidi ya watu 1300 na kuharibu kabisa makazi ya watu, biashara, barabara na madaraja. Berlin. Idadi kubwa ya watu nchini Ujerumani inaunga mkono mpango wa serikali ya shirikisho wa kuwalinda wananchi dhidi ya mfumuko wa bei unaozidi kupanda, mpango uliotangazwa juma hili. Kulingana na utafiti wa maoni uliofanywa na taasisi ya uchunguzi ya YouGov, asilimia 57 inasema mpango huo unafaa na utapunguza ugumu wa maisha, hasa kupanda kwa bei ya nishati, huku asilimia 31 ikiona mpango huo hauna maana. Asilimia 12 ya watu waliobakia hawakutoa jibu lolote kuhusu mpango huo wa serikali. Siku ya Jumapili, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alitangaza kuwa taifa lake litatumia euro bilioni 65 kuwalinda wateja pamoja na biashara kutokana na mfumuko wa bei unaozidi, ikiwa ni siku kadhaa baada ya Urusi kusema inasimamisha kabisa usafirishaji wa gesi kwa mataifa kadhaa. Mikakati ya kuwezesha hilo ni pamoja na kuweka kodi kwa makampuni ya nishati, kusaidia kulipa bei za umeme na kupunguzwa kwa nauli ya usafiri wa umma. New Delhi. India na Bangladesh zimesaini makubaliano ya kutumia kwa pamoja maji ya mto Kushiyara. Mataifa hayo mawili pia yametia saini makubaliano mengine sita ikiwa ni pamoja na teknolojia ya anga za juu na ushirikiano wa kisayansi inayonuiwa kuimarisha uhusiano wa mataifa hayo mawili. Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina amefanya ziara ya siku 4 nchini India inayoonekana muhimu nchini mwake kufuatia taifa hilo kujiandaa kwa uchaguzi mkuu baadaye mwakani. India na Bangladesh zimekubaliana kwa pamoja kutumia maji ya mto Kushiyara ikiwa ni mara ya kwanza kwa makubaliano hayo kufanyika tangu mwaka 1996. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema makubaliano hayo yatawanufaisha watu wa maeneo ya kusini mwa jimbo la Assam nchini India na eneo la Sylhet nchini Bangladesh. Frankfurt. Wawakilishi wa muungano wa wafanyakazi nchini Ujerumani wamethibitisha kuwa shirika la ndege la Ujerumani la Lufthansa na marubani wake wamefikia makubaliano ya nyongeza ya mishahara na kufutilia mbali mgomo uliopangwa kufanyika hapo kesho Jumatano. Lakini taarifa zaidi juu ya makubaliano hayo hazijatolewa na chama cha marubani na waandishi wa ndege nchini Ujerumani, Vereinigung Cockpit, hakijatangaza rasmi kufuta mgomo huo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo.